Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo5 TV. Leo kulikuwa kuna taarifa fulani ambayo tumeisikia kwenye mitandao ya kijamii, hasa sasa tuliona Clouds kuhusiana na dada Emil ambaye alijifungua mapacha watatu katika hospitali moja jijini Dar es Salaam, lakini bahati mbaya wawili walifariki na mmoja bado yuko ICU. Lakini kikubwa zaidi ni bili ambazo unajua kama watu walijifungua watoto njiti, by the way, watoto njiti, na bili ilikuwa ni kubwa sana. Wale watoto wawili, mmoja ilikuwa ni milioni 10 mpaka anatangulia mbele yake anafariki, na huyu mwingine ilikuwa ni bili ya milioni 30 mpaka anafariki. Lakini huyu watatu ambaye mpaka sasa hivi bado yuko ICU lakini anaendelea vizuri na analeta matumaini, bili yake imefikia milioni 113. Ni habari nzuri, lakini hali ya familia hii sasa hivi kutokana na mambo kujipanga, unajua huwezi kujipanga kwa kiasi kikubwa kiasi hicho, wanahitaji msaada. Tukaona tuwatafute, tuongee na dada Emily aeleze kinagaubaga kuhusiana na issue. Watanzania ni watu wema sana, wamsaidie. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma ya kamera naye Belege. Hebu tuungane na dada Emily atueleze nini kimetokea na wapi wamekwama na wanahitaji msaada kiasi gani. Unaitwa nani?
Naitwa Emilia Francis.
Emilia Francis. Tumekusikia Clouds, kulikuwa kuna issue fulani mnazungumzia kuhusiana na una matatizo. Hebu tueleze nini kipo kwako.
Kilichopo ni kwamba mimi nilijifungua watoto watatu ambao ni premature au njiti, ambao walikuwa na umri wa miezi 6. Kwa hiyo baada ya kujifungua watoto walichukuliwa wote wakawekwa ICU kwa ajili ya uangalizi na kusaidiwa ile oxygen, kwa sababu mtoto akiwa hajafikisha miezi 9 tatizo lake kubwa la kwanza huwa ni yeye mwenyewe kuweza kupumua. Kwa wanawake ambao wameshapoteza watoto kwa kujifungua kabla ya wakati watakuwa wananielewa. Kama hayuko katika mazingira ya kupatiwa msaada ni anapotea hapo hapo. Kwa hivyo nilivyojifungua watoto wote watatu wakapelekwa ICU. Walikuwa na wiki 24 ambao ni sawa na miezi 6, na walikuwa na uzito tofauti. Mmoja alikuwa na gramu 510, mwingine alikuwa na 470 na mwingine 442. Kwa hiyo baada ya siku 5 yule ambaye alikuwa na gramu 510 alifariki. Lakini gharama yake yeye peke yake ilikuwa tayari imeshafikia milioni 10. Na huyo ambaye ndo 510 alikuwa ndo mkubwa. Baada ya wiki 2 akafariki yule ambaye ana gramu 442. Na bili yake yeye ilikuwa imeshafikia milioni 30 na laki moja, milioni 30 na laki moja. Kwa hiyo sisi kama familia tumefanikiwa kulipia bili ya mtoto wa kwanza huyo aliyefariki na huyo wa pili aliyefariki.
Kwa hivyo ni kama milioni 40 na
Gharama ni nyingi. Na gharama zangu pia mimi za kujifungua watoto hao watatu. Kwa hizo zote tumefanikiwa kuzilipa. Hazijaisha, sorry. Bado tunadaiwa kama milioni 5 kwenye hizo bili zote za nyuma. Sasa shida ambayo imetufanya sisi tuje kwenu ni huyu mtoto ambaye anaendelea na matibabu ICU. Mtoto huyu anaendelea vizuri. Huyu ndo ambaye alizaliwa na gramu 470, sasa hivi ana kilo 1 na gramu 200. Sasa bili yake yeye mpaka Ijumaa ilikuwa ni milioni 113 na inaendelea kuongezeka. Huduma anayopewa ni nzuri. Changamoto pekee ambayo tunayo ni gharama. Gharama ziko juu na sisi hatukuwa tumejiandaa kwamba nitajifungua kabla ya wakati. Lakini pamoja na kujifungua kabla ya wakati, tumejitahidi kutafuta namna zote ambazo tunaziweza kuweza kulipia hizo gharama za mtoto, mimi kujifungua, mtoto huyo wa milioni 10 na huyo wa milioni 30. Kwa hiyo sasa tumefikia pointi ambayo tumeona hatujui bili itafika shingapi, na sisi tumeshatoa kile ambacho tunacho na kuuza ambavyo vinauzika. Sasa tukaona ni vizuri tuombe msaada, kwa sababu bili inavyoendelea kuongezeka na sisi tumeshafikia uwezo wa mwisho wa kulipa. Ndio maana tukaja kwenu kuomba msaada kwa mtu yoyote ambaye ataguswa kutuchangia chochote kwa ajili ya kuokoa maisha ya huyu mtoto.
Ukimwangalia tangu alivyozaliwa na gramu zake 470, kama ndugu zangu wale waliomuona huyu mtoto siku ya kwanza, ukimuona sasa hivi unatoa machozi, hautaamini ambavyo amejitahidi, amechangamka na anaendelea vizuri. Kwa hiyo changamoto tu iliyopo hapo ni ya fedha. Lakini mtoto anatupa matumaini kwa namna ambavyo anaendelea kila siku, anapiga hatua.
Okay. Na tunajua dili ndo kama hivyo. Wewe mwenyewe ni mtoto wako wangapi huyo, labda ndo mtoto wako wa kwanza ama?
Ni wa kwanza.
Okay. Na sasa hivi unavyomuona anaendelea, ndo matumaini yanaongezeka zaidi. Na unawaambiaje sawa Tanzania kwa ujumla ambao mara nyingi wamekuwa wakisaidia sana kwenye mazingira kama haya? Tunajua tunaona huruma, sisi ndo binadamu, sisi kusaidia.
Mimi na imani Watanzania wanao uwezo wa kutusaidia, na ndio maana tukawaomba watusaidie. Mtu mmoja mmoja, taasisi, viongozi, popote tunaomba msaada tuokoe maisha ya huyu mtoto.
Na mwenye chochote anachangiaje nyie?
Mtu anayetaka kutuchangia, kwa sababu sisi waliotusaidia mpaka kuweza kufika hivi, kufika kwa jamii ni Doris Mollel Foundation. Kwa hiyo ndio wametusaidia mpaka hivi, na tumesajili namba ambayo ndio michango yote inatumwa, ambayo ni namba ya Voda 0748 444 222. Jina litatokea Doris Mollel Foundation.
Na bado hamjaambiwa labda mtaruhusiwa baada ya muda gani?
Kujua lini tunaruhusiwa inakuwa ni ngumu kwa sababu daktari anaamua kumruhusu mgonjwa pale mgonjwa anapokuwa shida zote zimeisha. Lakini kwa makadirio, kwa sababu mtoto amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka leo ni wiki 30, alikuwa na wiki 24, sasa hivi amefika wiki 34. Kwa hiyo kwa makadirio ni kwamba akifika wiki 37 anaweza akawa amemudu vitu vyote kama ambavyo mtoto wa miezi 9 akiwa na wiki 37 anakuwa ameweza kumudu vitu vyote. Kwa hiyo kama sasa hivi ana 34, tunaamini ndani ya wiki 3 anaweza akaruhusiwa.
Una la mwisho labda la kuambia Watanzania?
Mimi naomba Watanzania mtuweke kwenye maombi, mtuombee. Tunaamini huyu Mungu aliyemwezesha mtoto Janel kutoka gramu 470 mpaka hiyo kilo 1 na gramu 200 leo, lipo kusudi la Mungu juu yake. Kwa hiyo naomba mtuweke katika maombi kwa dini tofauti tofauti. Mtuombee. Wakati mkituchangia mtuombee. Mungu anajibu la kila kitu ambacho wanadamu tunapitia. Kwa hiyo naomba mtuombee sana, na imani hili jambo litaisha kwa uwezo wa Mungu. Ni hayo.
Asante sana.
Asante.